Wizara ya Fedha na Mipango inatarajia kukamilisha zoezi la uhakiki wa wastaafu nchi nzima Machi 10 mwaka huu, lengo likiwa ni kuboresha daftari la wastaafu wanaolipwa pensheni na hazina na kupata idadi halali wanaotakiwa kulipwa fedha hizo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mohamed Mtonga, mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, ametoa wito kwa wastaafu wote ambao wanalipwa na hazina kufika katika viwanja vya Karimjee na Sabasaba ili kuhakiki taarifa zao, na watakaoshindwa watakuwa wameondolewa kwenye daftari hilo. Aidha, amewataka ndugu wa wastaafu ambao afya zao sio nzuri kutuma wawakilishi wao na nyaraka zote muhimu, na kwamba ikibidi watawafikia wastaafu hao hadi majumbani kwao kwa wale wanaoshindwa kujitokeza.
Wanaolipwa pensheni na serikali, yani hazina. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Hata mifuko hiyo mingine ya pensheni wamekuwa wakiendesha zoezi kama hili. Sisi kwa upande wetu kama serikali ndio tunalifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba tunalipa wale tu wastaafu ambao wapo na wanastahili kulipwa.
Kwa upande wao, wastaafu waliopata fursa ya kufika kuhakiki taarifa zao wameiomba serikali kuongezea malipo hayo, kwani kwa sasa hayakidhi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Pensheni ila maana yake kiwango, ila na tabasamu kwa ajili ya jinsi walivyojitahidi kwa kupanga panga mambo mpaka yanakwenda vizuri. Hilo ndio nimefurahia, lakini kiasi cha pensheni bado ni kidogo.
Pensheni hii haitoshi, iongezwe. Pensheni iongezwe. Ni ndogo kwa sababu haitoshelezi mahitaji ya msingi hasa, yale ya msingi kabisa. Sijui kwa sababu tunatofautiana katika kupata pensheni. Ninaweza kusema haitoshi kwa sababu ninayopata mimi hainitoshi, lakini hii kima cha chini cha kuanzia nafikiri ndio tunapata wengi. Ningeshauri ikiongezwe angalau kimiti kati mahitaji ya msingi ya mzee.
Wa safari ni mzuri kwa uhakika wa mwaka huu 2017 ni mzuri kuliko hata wa nyuma. Walimu wanakuja hapa wanaondoka, unaweza kuja hata siku 3. Lakini mwaka huu mambo mazuri. Ila tunachoomba rais kama rais atuongezee kiwango cha posho, ni ndogo.
Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.